Baada ya kuwafurusha TP Mazembe katika dimba la Mkapa na kuibuka na ushindi wa goli 3-1 Februari 26, Yanga watakuwa tena kibaruani kule nchini Mali kutafuta alama zingine tatu zitakazowaweka sehemu salama zaidi katika kundi D shirikisho Afrika. Ukiutazama msimamo wa kundi D baada ya kila timu kucheza mechi mbili, Yanga katika nafasi ya pili wana alama zao tatu nyuma ya vinara US Monastir ya Tunisia yenye alama 4. Wakati Yanga wakiwa ugenini nchini Mali, TP Mazembe watakuwa nyumbani katika dimba la Frederick Kibassa Maliba ukiwasha na vinara US Monastir. Katika mechi hizi timu tatu TP Mazembe, Yanga na US Monastir zinatarajiwa kupigana vikumbo kukaa kileleni. Hivyo timu yoyote kati ya hizi itakayoshinda mechi yake itakaa kileleni katika mzunguko wa kwanza kabla ya mzunguko wa pili kuanza mapema mwezi Machi. Twende tukautazame kiufundi mchezo wa Yanga ugenini dhidi ya Bamako nchini Mali. Je, kuna nafasi kwa Yanga japo kupata alama moja ama zote tatu? Nitakwambia Yanga wanatakiwa kufanya nini ili kushinda. Lakini usije ukasahau, lazima nikwambie Yanga wakiwa ugenini huwa wanakwamishwa na nini. Je, bado hujasubscribe tu? Unangoja nini? Vuta picha. Madini kama haya unayapata kwenye simu yako tena katika ubora wa viwango vya juu. Unashindwaje kusubscribe japo kuwa mwanafamilia wa SoccerData? Subscribe sasa kisha bofya alama ya kengele. Ukimaliza nishtue. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Hali ya timu zote mbili. Hadi kufikia hapa, Yanga baada ya kushinda mechi yake dhidi ya TP Mazembe tayari imeshahuhisha matumaini ya kusonga mbele zaidi. Ushindi wa nyumbani umeleta mwamko wa kuzitaka alama zingine sita zilizosalia kwa US Monastir na Bamako zikija katika dimba la Mkapa. Target ya Yanga ni japo kupata alama 8 katika mechi 4 zilizosalia. Hii maana yake Yanga automatiki wanaitaka mechi hii, wanataka alama zote tatu kwa kushinda au alama moja kwa kutoa sare. Endapo ikitokea wakapoteza mchezo huu, Yanga watarudi tena kwenye msongo wa kuvuka kundi hili, kwani mechi zitakazokuwa zimebaki ngumu ni dhidi ya US Monastir nyumbani, lakini pia wakapate matokeo mazuri Lubumbashi mbele ya TP Mazembe, kitu ambacho sio cha uhakika. Kwa upande wao Real Bamako hali sio nzuri, ni mbaya. Katika kundi wao ndio wanashika mkia wakiwa na alama moja pekee baada ya kufungwa ugenini na TP Mazembe goli 3-1 kisha kutoa sare ya 1-1 kwao mbele ya US Monastir. Je, wajua Real Bamako wakishinda mechi hii watakuwa na alama 4 na kwenda katika nafasi ya pili kama Monastir watashinda mbele ya TP Mazembe, lakini pia anaweza kuwa nafasi ya tatu kama TP watapata sare nyumbani. Maana yake ni nini? Hii ndiyo mechi ya kupindua uelekeo na mtazamo wa matumaini kwa Bamako katika kundi hili. Hii ndiyo mechi pekee itakayowakatisha tamaa mazima au itakayonyanyua tena moyo wa mapambano. Hii kwao ni fainali, ni mechi ya kufa na kupona, ni zaidi ya jihadi, ni vita iliyo kamili. Je, ni Yanga kujipa tumaini na uhakika wa kusonga mbele na Bamako kuzika ndoto zao, au Bamako kurudisha tena tumaini la kusonga mbele na kukaa juu katika kundi D? Twende tukaone Yanga wakafanye nini ili kupata matokeo kirahisi ugenini. Hadi Yanga wanafikia hatua hii wameshinda mechi mbili pekee za ugenini. Ukitoa ile dhidi ya Zalan iliyochezewa Tanzania, Yanga wameshinda mechi moja pekee ugenini, nayo ni dhidi ya Club Africain ya Tunisia. Jiulize, katika mechi hii Yanga walifanya jambo gani hadi kupata matokeo? Surprise package. Hili ndio neno jepesi zaidi unaloweza ukalitamka kama siri ya ushindi wa Yanga dhidi ya timu kubwa nyumbani na hata ugenini. Hapa namaanisha hata ule ushindi dhidi ya TP Mazembe kwa Mkapa ni matokeo ya surprise package. Kivipi? Acha tuanzie kwa Club Africain ugenini. Unaikumbuka mechi hii?
Nabi aliingia na surprise ya kimbinu na hata aina ya kikosi alichoamua kuanza nacho. Kwa mfano, alianza na Salum Abubakar Sure Boy kama box to box wakialternate na Khalid Aucho. Muda huo huo, Sure Boy hakucheza mechi kama nne zikiwemo zile dhidi ya Al Hilal Dar es Salaam na Sudan.
Hiyo ilikuwa moja.
Lakini pili, Nabi aliingia na mbinu ya kumiliki mpira kwa kuwakaribisha Club Africain katika lango lake kisha kupiga mipira mirefu pembezoni mwa uwanja kwa Tuisila Kisinda na Cheza Morocco. Katika kikosi kile cha ajabu zaidi, mbinu za Nabi zilimtegemea zaidi golikipa Djigui Diarra kuliko hata Fiston Kalala Mayele.
Hii ndio surprise yenyewe sasa.
Yanga wakashinda kwa goli moja, goli la super sub
mbadilisha jezi Aziz Ki.
Hiyo ndio ilikuwa mechi pekee ya Yanga kushinda ugenini. Acha tuje kwa TP Mazembe. Katika mechi hii nako Nabi alikuja na surprise package katika vitu viwili. Kwanza uchaguzi wa kikosi, lakini pili ni mbinu alizotumia. Katika mfumo wa 4-3-3, nani alijua kama Mudathiru Yahaya angecheza kama kiungo mshambuliaji? Hili kwake lilikuwa ni jukumu jipya ukizingatia tangu asajiliwe amekuwa akitumika kama holding midfielder. Lakini pia hata ukienda pale Azam ukauliza kuhusu hili utaambiwa mara ya mwisho kwa Mudathiru kutumika katika nafasi na majukumu hayo ni siku chache baada ya kutoka Singida United kabla ya Sure Boy kuteka namba na kumfanya Mudathiru kurudi chini kama holding au box to box kuungana na Frank Domayo Chumvi au Sospeter Bajana kwa siku za hivi karibuni. Lakini pia ni nani alijua kama Bakari Nondo Mwamnyeto waliomuita Harry Maguire wa Bongo angecheza pacha na Dickson Job kisha kumpa nafasi Yannick Litombo Bangala kuungana na Khalid Aucho katika double pivot dimba la chini?
Hii ni surprise package.
Mpendwa, haikuishia hapo. Katika mechi ile Yanga walicheza soka la aina mbili, soka mkuku mkuku na soka popcorn. Hapa namaanisha kuna wakati Yanga waliweka gozi la ng'ombe chini, kuna wakati wakacheza soka lao lile la kipindi kile cha kina Simon Msuva, Davis Mwape na Cannavaro. Surprise package ya kimbinu kama hii iliwachanganya TP Mazembe. Mazembe walitarajia kuwaona Yanga wakitaka kutawala dimba kwa kucheza pasi fupi fupi na kucheza mpira laini. Hii ndiyo maana hata katika dimba lao la kati wakaanza na Christian Kofi Kouame na Glory Likonza kwenye double pivot. Chini ya wawili hawa Yanga ilitawala mpira hadi pale alipoingia Tonombe Mukoko aliyekuja kuzima presha ya Yanga. Mukoko alimudu kuwazuia Yanga kwa sababu naye ni wapila gwaride,
hivyo wanaendana.
Hadi kufikia hapa, bila shaka ushindi wa Yanga kimataifa ni surprise package, lakini pia hata mechi ambazo hakushinda ni matokeo ya kukosekana kwa surprise package.
Kivipi?
Mechi yake ya kwanza ya kiushindani dhidi ya Al Hilal nyumbani, Yanga haikuwa na tofauti kubwa na jinsi walivyocheza ugenini. Hata kikosi chake katika maeneo ya msingi hakikuwa na mabadiliko, yaani kilikuwa ni kile kile. Lakini pia hata katika mechi dhidi ya US Monastir, ukitoa hali ya hewa ya baridi kutokuwa rafiki kwa wachezaji, lakini bado Yanga walitaka kucheza bila kubadili kitu kama walivyocheza na Club Africain. Kiufupi, ile surprise package ya Club Africain Nabi hakutaka kuibadili, maana yake hakukuwa na surprise package kwenye mechi dhidi ya Monastir, hivyo Monastir hawakutumia nguvu nyingi kufunga goli mbili katika dakika 15.
Je, Yanga katika mechi ya ugenini nchini Mali wakaingia na surprise package ya aina gani? Ile ya Club Africain au hii ya TP Mazembe?
Nikwambie tu kuwa Bamako wako active sana maeneo ya pembeni, hasa kulia na katikati mwa uwanja. Hawa sio wa kuwaachia mpira, dawa yao ni kuwanyima mpira. Bila shaka umeshanielewa ni surprise package gani inatakiwa. Uchambuzi unaofuata tutazama ndani kabisa kwenye kikosi cha Bamako kuona Yanga wanatakiwa wafanye nini. Cha kufanya sasa, subscribe ili usipitwe na uchambuzi huo ambao naamini ndio ufunguo wa kupata alama zote tatu ugenini. Lakini pia kuwa wa kwanza kuichangia SoccerData leo katika ununuzi wa vifaa vya uzalishaji, kisha nitakutag katika chambuzi za kimataifa kama hizi. Namba nizo hapo chini. Cha kufanya, changia kisha nitumie jina lako kwa shoutouts za kibabe ndani ya SoccerData. Hadi wakati mwingine, kwa heri.